Karibu sana popote ulipo kuitazama Kipepeo Digital TV. Majina yangu naitwa Elijah Beyeza, niko hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania, na kuomba usiache kusubscribe. Habari ni kwamba mratibu wa vikundi vya ujasiriamali Tanzania SHIVUTA, ndugu Paulo Peter Chegere, pamoja ambaye ni mratibu wa UVUKI ya Ukonga, leo wamefanya mkutano mkuu wa mwaka pamoja na kutambulisha vitu ambavyo wameweza kuvinunua. Mfano, wamenunua viti vya kukalia, wamenunua turubai pamoja na vyombo vya catering kwa ajili ya kujiongezea kipato. Lakini kupitia SHIVUTA wana UVUKI. Kupitia UVUKI wanasaidia watoto wasiojiweza wanaotoka katika mazingira magumu, lakini kupitia mradi wao unaitwa Somesha Mtoto Mmoja. Huyu hapa tumsikilize, wao kama UVUKI Somesha Mtoto Mmoja wana watoto wangapi? Huyu hapa.
Sasa SHIVUTA kupitia mauvuki yake, uvuki ya Msongola inasomesha watoto 40, uvuki ya Kivule inasomesha watoto 35, uvuki ya Ukonga inasomesha watoto 25, na jumla unaweza kuona ni watoto 100 na, lakini kuna Mbondole, muda si mrefu tutaenda na tunakusudia kuwasomesha watoto wengi kadiri iwezekanavyo. Sifa ya watoto hawa, sio kila mtoto anaingia kwenye mpango huu. Sifa ya kwanza awe ni yatima. Sifa ya pili, huyu mtoto awe na lengo la kusoma, mwenye ndoto. Alafu sisi tunabakia kumtimizia, kumsaidia kutimiza zile ndoto. Kwa hiyo watoto wa namna hiyo sisi tupo kwa ajili ya kuwawezesha.
Majina naitwa Spensiana Gregory Ndomba, ni katibu wa Umoja wa Vikundi vya Ujasiriamali Kivule. Tukiwa mwisho wa mwaka, leo tumekuja kuhudhuria Umoja wa Vikundi vya Ujasiriamali Ukonga kwa sababu pia sisi ni walezi. Tumekuja na vifaa mbalimbali vya shule kwa ajili ya watoto wetu, maanake pia huwa tunasomesha mtoto mmoja. Na pia tumeleta mchango wetu kwa ajili ya UVUKI ya Ukonga. Na tumefurahi sana kushiriki na wenzetu, kufurahi pamoja.
Kwa majina anaitwa Nuru Amon Mbukwa, ni mratibu msaidizi kutoka shirika la SHIVUTA ambalo linashughulika na wajasiriamali wadogo wadogo na makao makuu yake yapo Kivule.
Tumefanikiwa kutoa elimu ya kujiwekea akiba kwa wananchi, hatimaye kuanzisha vikundi vya ujasiriamali 204 kwa mkoa wa Dar es Salaam, na sasa tunajiandaa kupeleka huduma hii katika mikoa mingine Tanzania. Tumefanikiwa kuviunganisha vikundi kulingana na kata zao ili kuweza kuanzisha na kumiliki miradi ya pamoja na kuongeza thamani, ambapo hadi sasa tuna umoja wa vikundi vya ujasiriamali UVUKI katika kata ya Kivule, Msongola, Mbondole na Ukonga. Tumefanikiwa kutoa elimu kwa wanavikundi wetu na hatimaye kutoa msaada wa vifaa tiba, usafi na ushirikiano katika hospitali ya wilaya iliyopo Kivule. Kusaidia watu wenye ulemavu maalum, na mwanafunzi mmoja mwenye ulemavu alipatiwa kiti mwendo kwa maana ya wheelchair. Kuwasomesha watoto yatima 35 wanaoishi katika mazingira magumu katika kata ya Kivule. Tumefanikiwa kuwa na ofisi nzuri ya kisasa, kusajili taasisi yetu na kupatiwa cheti cha usajili na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Pia tumeweza kuanzisha mradi wa Binti Kinara ambao na wanafunzi wa shule ya msingi 10 unaowahusu watoto wa kike wanaofanya vizuri katika masomo yao, na sisi tunawasaidia kuziishi ndoto zao.
Mimi kwa majina naitwa Bendera Ramadhani, ni diwani wa kata ya Ukonga. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa na afya njema mpaka sasa hivi na kusaidia jamii yangu ya Ukonga kuhakikisha tunatekeleza miradi ya kimaendeleo na yale ambayo ametuagiza. Lakini la pili,
Kipindi hiki cha likizo ni wasii sana wazazi. Kwanza, kama watoto wanasafiri, basi hakikisha huko wanakoenda wana usalama zaidi, lakini na pale wanapokaa nao hakikisha usalama upo mkubwa sana. Sisi kama serikali tumejipanga. Nimeongea na watendaji wangu na wenye viti wangu wa mitaa, tumeingiza kwenye kamati ya maendeleo, tumepambana sana kuhakikisha kamati ya MTAKUWA tumeihuisha na tumeipa nguvu iende ikafanye kazi. Na ilishaanza ziara kuna shule zetu zote za msingi wamepita kwa ajili ya kutoa elimu, kwa ajili ya kuelimisha wanafunzi pamoja na walimu. Lakini pia tunawasihi sana tushirikiane sana sisi serikali pamoja na taasisi za kidini, misikiti, Pamoja na makanisa waendelee kutoa elimu, kwa sababu watoto wengi sasa hivi wanaharibika na mmomonyoko wa maadili, lakini tumeungana nao na tunaamini tunaposhirikiana na taasisi za kijamii pamoja na taasisi za kidini, tunaamini tutaweza kucontrol vizuri kwenye kata yetu ya Ukonga. Mimi kwa nasaha zangu, kwa ushauri wangu, ni vikundi vingine viige mfano. Wenzao umeona hapa wamejikusanya vikundi vya ujasiriamali vyote ambavyo vinaongea lugha moja, vimejikusanya, vimekwenda kutengeneza umoja wao ambao leo hii tumeona impact yake. Kwa hiyo tunawashauri na vikundi vingine hapo vijikusanye. Sisi kama serikali tutapo ushirikiano.
Hadi sasa tumefanikiwa kuunganisha vikundi 6 katika kata ya Ukonga na Gongo la Mboto, navyo ni Wema Goms, First Choice, Muungano Mazizini, Wisdom, Tiliwote na New Hope. Ndugu mgeni rasmi, pia tumefanikiwa kununua vifaa vya umoja kama ifuatavyo: turubai moja lenye thamani ya jumla ya shilingi 1.5 milioni, viti vya plastiki 100 vyenye thamani ya 1,740,000, sahani za mfupa 100 yenye thamani ya 200,000, sufuria 5 zenye thamani ya 500,000, meza 3 zenye thamani ya shilingi 100,100,000, na serving dishes seti moja yenye thamani ya 700,000. Jumla kuu ni 4,790,000. Pia katika Uvuki Ukonga tutawezesha tukio hili la leo, tutawezesha vifaa vya shule kwa watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu. Idadi yao ni 25, lakini kwa leo tunao wachache wa kutoka shule za msingi Maarifa, Gongo la Mboto Jeika na Mzambarauni. Pia tumefanikiwa kufanya mkutano mkuu wa kwanza na uchaguzi.